Ulienda shule ukakuja na certificate mbili.
Na nikarudi na mume. Certificate ya Amen. Nilipita senior 6.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za kibiashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku.
And so with the boss lady herself off to work officially.
Yeah.
So hivi ndio huwa unafanya kila wakati, every other morning.
Yes.
After you wake up and do what you've done already.
Yes.
Toka sasa ni kupeleka mtoto shule. Then
Alafu msichana wangu mdogo kisha kwenda kazini.
Peter, yaje? That's lovely.
Essanyu ly'omukyala bw'abanga bufumbo kyabanga kifo okudibira ku luggya, n'abazadde kyabatwalanga ne ku ndagu bafune pulaani afune yamutwala. Nazzikuno abawala bakulanga ne ssenga n'amubuulira embeera z'obufumbo ti wano tokola bw'oti, wano kola bw'oti, mwana wattu ebyo byaggwawo. Abaakakyokano tuzaddemu anti n'ebirerya, osanyusizza nnyo omwattu toswazizza, akalagaane bwe katajja buliika ko gwe kamutwalira abazadde bamulabeko. Yemmanga ng'oseera bulala, vumulo y'omusajja omulangaatira, yagaana ng'azaalakuza, essanyu ly'omwana linzita. Yagaana ng'azaalakuza, essanyu ly'omwana linzita. Vayo zine, vayo tabule, guno omukwano gw'omusajja gundi bubi. Vayo zine, vayo tabule amazina, gyagaana ng'azaalakuza. Vayo zine, vayo tabule, guno omukwano gw'omwana gundi bubi. Vayo zine, vayo tabule amazina, gyagaana ng'azaalakuza.
Hello viewers, welcome to Jenga Kenya TV. Jenga means to build or to construct. Kenya is our beloved country. Here we talk agriculture, we talk entertainment, we talk culture, we talk family. On show with me is one beautiful lady by the name of Rose. Niliambiwa nisipotafuta Rose, I will be doing a lot of injustice to so many people out there who really want to be inspired by such stories as what we are looking forward to share with Rose. Rose, asante sana kwa kutukaribisha kwako.
Karibu sana.
Who is this Rose?
I'm Rose Kakai. I'm married to a handsome guy called Moses Wamanga Were. I have 3 kids, a boy and 2 girls.
Huyu Rose, sifa zake hizi alizaliwa nazo ama they have been nurtured by someone?
Huyu Rose hakuzaliwa jinsi mnamuona. I came up in a very humble family. Nilikuwa mtoto wa mwalimu lakini tulipitia mashida ndugu yangu. Tulipokuwa tunasoma primary, hata nikikutilia yangu utacheka. Hata tulikuwa tunalala njaa. Lakini mimi nilikuwa mtoto wa mwalimu, niliweza kumaliza primary, Nzoia Primary. Kaenda St. Cecilia hapa Misikhu. Kisha after form 4 nilienda senior 5, senior 6 Uganda.
This queen alizaliwa wapi?
Na alizaliwa pahali inaitwa Matisi. Hiyo ndio home ground, Webuye, Bungoma County.
Yes.
Baba akiwa James Kakai ambaye alikuwa mwalimu, sasa ameretire, ni mzee ako nyumbani. Hongera mzee, bila wewe pengine singekuwa mahali hapa.
It's amazing.
Mama ambaye alikuwa farmer, a very great farmer. Alikuwa anachimba mabondi, anapeleka Kigomba huko akiuza, kinilipia fee.
What is mabondi?
Those are sweet potatoes, wapendwa.
Sweet potato. Yes.
Sweet potatoes.
Yes.
Mama nawe hongera zako pale.
So in essence, the contribution of your parents, baba na mama, you owe to them a lot.
A lot. Fanya kazi bora.
Kwa kiwango.
Bila hao hakika walinifunza form 1 up to form 4, kisha form 5, form 6 ambaye nilienda Uganda. Licha ya fee, tulikuwa wengi wapendwa, tulikuwa a group of 8 kwa familia.
Yes.
I being the first born.
Sasa
Eight by the same father, same mother.
Yes.
What do you think is the value ya mzazi kuwa na watoto wote hao at that age? Kwa sababu saa hizi people have resources, but utakuta mtu mmoja anataka tu mtoto mmoja ama wawili.
Mimi sasa siwezi jua cause nilizaliwa na being the first born, sikutarajia wale ambao watakuja, but majaliwa ya Mwenyezi Mungu pengine wangekosa, hata sijui.
Don't even know.
They are now big people.
And you celebrate.
And we really celebrate when we are together, so I don't regret kwa nini tulikuwa wengi.
How was the discipline in growing up? Baba alikuwa mwalimu, mama alikuwa farmer, ilikuwa vipi?
Nakwambia huyo mzee, wapendwa, mwalimu kila mtu alikuwa amemuogopa, hata kwa kama sisi wasichana, angepata mvulana ati anaenda kwetu, angemuuliza, "Unaenda kwa mwalimu Kakai?
Eh?
Huko hukupitiki bana." For us ukali ya baba ilifanya tukasoma, tulimaliza form 4, hakuna mwenye ali drop out. Nikamaliza my senior 6, sikuwahi mess.
So you senior six meaning ulisoma ulienda Uganda.
Nili cross over. Yeah, nili cross over nikaenda Uganda form 5 kisha form 6.
How did you find the cultures there, Uganda, as compared to culture yetu hii ya Kenya?
Their hospitality is very high. Watakukaribisha mpaka ujisikie kweli uko huru. Hao watu wana upendo sana. Ugandans, they are just wow.
Nimesikia sifa ya Ugandan ladies and the respect they accord to their men and their husbands.
Yes.
Mpaka nikasema kama ingekuwa vile iko.
Lakini nashukuru Mungu, hata mimi hiyo respect ilifanya ama siwezi regret. I'm married and my husband is a Ugandan. So I'm happy. At least I got something there in Uganda. I didn't just come free.
Ulienda shule ukakuja na certificate mbili.
Na nikarudi na mume. Keti ya Amen. Nilipita senior 6 ambaye nilikuwa niende Makerere University, but sasa kwa sababu babangu ndiye ilikuwa kila kitu hiyo wakati, ndugu zangu nao wamefuatafuata hapa, mmoja karibu watatu walikuwa form 4 wamefuata nyuma.
Yes. Yes.
Sasa ikanibidi nifanye nini? Niachie wenzangu nafasi. Sasa sikuweza kutrain in Uganda anymore, nikarudi tu hapa Kenya.
Coming back to Kenya now. Umesoma 844 up to standard 8 mpaka form 4 and then you crossed over to Uganda for further studies, isn't it?
Yeah.
System yao kwani iko namna gani? Do they just absorb you from form 4?
Senior 5, senior 6.
Yes.
According to Ugandan system, for them they are educated from Form 1 up to Form 6.
Yes.
But according to their style of language, they always call it Senior 1, Senior 2, Senior 3, Senior 4, Senior 5, Senior 6.
Yes.
That is when from there, if you finish your Senior 6 is when you join your university.
And yes, university.
But unlike Kenya, for us here, from Form 1 to Form 4, if you clear, you achieve, you go direct to university.
You to university. Ulikutana na wanafunzi wengine huko ama ulijikuta huko peke yako huko?
Nilikutana na wanafunzi wengi, especially from Kenya.
From Kenya.
Okay, before I went there, I was directed by a family friend who was Joshua Kisuya, who was a great friend to my father. And na watoto wake walikuwa huko kama Titus Skangulule.
Yeye pia alikuwa na watoto wake huko.
Unfortunately, pole sana baba Joshua. When we joined in Uganda, I remember I joined with the sister to Titus, who was Trifosa. We joined the
Who really want to be inspired.
same time with her.
So by that time I think you are probably the pioneers from Kenya, wale ambao walikuwa sasa wanaanza kutafuta elimu yao Uganda.
Yes, in Uganda, yes.
So from there you came back to Kenya.
I finalized my A-level in Uganda. Then when I had a problem of school fees, I left everything that way. By the way, I relaxed. I just relaxed at home because I was to join university that was in 2002.
Yes.
So from 202, 203, 204, 205, I was just at home, patiently waiting for my part.
That's amazing.
I just waited.
Wasichana wa sasa watangoja kweli hiyo muda yote hiyo?
Nilingoja hiyo muda yote, angalau mzae kama anaweza pata kitu anipeleke.
Yes. Yeah. But it couldn't be.
Lakini haikuwezekana.
Haikuwezekana.
But that time I remember when we were in Uganda, I came across a friend who is now my husband. Yeah.
Yes.
Who is called Moses Wamanga Were. For them, they are born Ugandans. They are Ugandans by blood, but they are born Kenyan.
Yes.
They used to stay in Nairobi.
The mother, father from Uganda.
Yes, their original land is Uganda,
He was born here in Kenya.
but they were originally born in Kenya, Nairobi.
Born in Kenya. So they are residents by birth here.
Yes, Kenyan language only, English, Kiswahili.
So, and that's the reason you took the whole family to Kenya now when things started working.
Yeah. That is it. So when he became interested with me, I knew that
Yes. You say when he became interested with you.
I was also interested. Okay, we were friends, yeah? So he came at our place. I also had an interest of knowing the parents. I went to Nairobi where their mother and father were.
Yes.
We took time, we knew each other.
Yes.
Yeah, we used to pay some visits, especially like wakati ya mashosho, unaelewa show.
This is okay.
Nairobi ingekuwa na hiyo show, hakika angesema, "Rose, kwani show inatupita?" Hapana. Ningehakikisha nimeenda huko tunajienjoy hiyo show.
At least you get to enjoy yourself.
Yeah. Yeah.
Now you've come back to Kenya.
Yes.
Considering the discipline that you found in your parents coming up, growing up, in comparison to the discipline to the children you giving them to these days, how do you get to rate? Watu saa hizi kuna discipline kama ile wakati ile kweli?
Hapana. Hizo nyakati mzee hangeongea mara pili. Mzee angewapea instruction jioni. Like Mr. Kakai was a teacher and he was very strict. Yeah. Angekupea instruction jioni, kesho mimi wote mnaenda kupalilia miwa. Na akiamuka anahakikisha kila mtu amefanya nini? Ameenda ako kwa shamba.
Iko kwa shamba.
Hata kusumbua ati mnang'ang'ana na yeye ati yeye ati sijui nini ati aanze kuchapa afanye ABCD, hapana.
It's all about
Ilikuwa tu self discipline.
instructions and following instructions.
Instruction and you follow. Yeah. Tulikuwa na heshima zetu anyway. Yeah. Tulikuwa na heshima kwa wazazi, tulitii wazazi ambacho chochote chenye mzazi angekuuliza ama angekwambia ufanye ungetii.
Anytime you could meet any adult, yule mwenye ako na
You greet him or her, mama, mama.
kuwa na jukumu la kudiscipline whenever you go wrong.
Kabisa. Kwanza mwalimu angekupata kwa njia, shati imehang, ama akupate saa hiyo ati uko unatembea tembea na kasichana ama kavulana kwa njia. Unatandikwa ndugu yangu, sio mchezo.
But these days,
Yaani mimi bila kudanganya nilijidiscipline mpaka hata nilijimaliza nikimaliza senior 6. Wakati mmoja hata tukawa that time of jokes jokes. Nena ya kwamba mgongo wangu inaniuma bana. Mwingine akaniambia, "When did you last see your boyfriend? Go and visit him." Nikajiuliza, so what is the meaning of this? In fact, imagine senior 6 na naonekana blank, niko mjinga hata sielewi.
So my friends are doctors.
Eh? That is what the Ugandans were telling me. But for me, kwa hiyo discipline nilikuwa nayo, I was very blank and very innocent.
Yeah. Very, very, very innocent.
Eh?
That's lovely.
Eh.
And then parenting, any parent mngekutana na yeye angekunyorosha jirani, lakini mngekutana na yeye ni kama baba yako.
Uko na
Anytime you will mess up at school, ulikuwa unaogopa hata kwenda kuripoti kwa baba yako.
Kabisa.
One guy who said siku moja akaenda kurent out a stranger from the highway, akasema kuja unirepresent kama baba yangu shule. And something happened.
Hey. Hiyo kitu ililetea huyo jamaa shida. Huyo mzazi alichapa huyo mtoto karibu kuua. Alimchapa mpaka walimu wakamwangukia. Sasa ile style ya kusema wacha nichukue jirani, akamlipa pesa angalau amutetee. Na huyo naye akapita, hata mzazi hangechapa hivyo. Walimu wakaangukia huyo mzazi. Wewe ni mzazi gani?
Sema utaua.
Waona huu? Kweli kweli huyu ni wako? Hapo ndio inajulikana kweli huyo hakuwa mzazi.
You pay someone alafu anakuja anakunyorosha sawa sawa.
Kabisa.
Because you even fear reporting the same to your own. This modern generation, hiyo wanaita millennials. Ukijaribu kurekebisha yeye, mtoto anakimbia kwa mzazi wake, mzazi anapeleka yeye kwa polisi. Unaona namna gani hiyo discipline?
Present generation discipline is very spoiled. Alafu hiyo corporal beatings, sijui kwa nini walitoa kwa shule. Wangeacha tu. Hey, nakwambia hiyo kitu ilikuwa inasaidia wanafunzi. Hizi siku zetu
Nobody died. Hakuna mtu alikufa ati amepigwa viboko.
nobody died. Tulikuwa na mwalimu alikuwa anaitwa Mr. Wahungu.
Hapo ni Nzoia Primary. Alikuwa anakuambia Your toes.
Touch your toes.
Analenga mgongo, ndugu yangu. Nakwambia ukitoka hapo,
Na siku hizi
my friend. Lakini hatukukufa na tuliperform. We were stars. Hizo siku walikuwa wanaita Nzoia Primary, they used to call it Chalicha. My schoolmates, I pray that you will maintain.
during those days. Wewe kwako, do you discipline your kids in the same manner your parents did?
According to the present generation, I can't compare that discipline I had with the present discipline. Hiyo discipline ya kitambo hata sasa ukainduce kwa huyu mtoto. Unapata mtoto, kuna wakati mmoja niliinduce akaniambia, "Mimi hapa nahama." Present generation watoto anakuambia, "Mimi nahama, naenda tu kwa auntie fulani niishi huko." Ni kwa sababu ameona pengine kuna corporal beating, kuna nini, kitu kama hiyo.
But it's necessary to discipline the children, isn't it?
Yeah. Yes.
Because during our time we were disciplined and nobody got to die or be hospital. Tulikuwa tunakatwa huku makalio, unakatwa huwezi kukaa. Lakini kesho unaamka unaenda class. You mess up, it happens again.
Tena again.
Hey.
Yeah.
Rose, ambazo tunazipokea kwamba you are changing the community in a very special way, kwamba you are serving people like no other person can ever do it. Ni vitu ya kusoma shule?
Okay.
Or is it an interest you developed long time?
Okay, before nikiwa primary, I used to have home science, that is a subject. Nikakuja high school, bado home science niliperform vizuri and I used to love cooking. Yeah. So when I crossed over after my senior six, I could not continue, so I left everything pending. Afterwards, my mother-in-law, who is Ida Naliaka, may God rest her soul in eternal peace. She passed on in 2005, mwezi wa tano. So after burying this lady, we were forced, not even forced, my husband just requested me, now that my mom had passed on, what should I do? That is when we started our journey of marriage. We had nothing. We had nothing. Hatukuwa na chochote hata kwa mkono cha kuanzia. In fact, penye Jennifer, shemeji yangu ako, Mungu wa amani ambariki. Jennifer hosted us like one year tukiwa kwa room yake. And you understand Nairobi, a self-confused room, yeah? Kitanda hapo, kameza, kila kitu hapo, eh?
Watu wanaita self-contained, wewe unasema self-confused.
Whichever.
It starts with a C.
So from there we started our marriage with Moses. I had no training. Ni ile tu kupenda tu upishi from childhood.
From childhood.
Hata kuna wakati my in-law akaniintroduce kwa jamaa fulani, nikuwe namsaidia hata kufua nguo. Unaelewa tu ile hali ya kuhustle.
Yes.
Ukisema tu ukae, hauna kitu, utafanya nini? Na kila mtu anatoka.
Sure.
At that time I was in fact pregnant 1 to 2 months to 4 months. I used to go and hustle, naoshea watu nguo, at least wananipatia kitu, kitu kama hiyo. So from there tukakaa, I accepted to be married and to be a housewife.
Just like that.
See, just like that, because sikuwa na mbele, sikuwa na nyuma. Father hakuwa na lolote la kunisaidia, so I decided to get married. But that man Wamanga, Moses Wamanga Were, alinipromise akasema, one day tukifanikiwa nitakupeleka shule.
Now the husband.
Now my husband.
Yes.
Yeah. So tukakaa. Wesley, I was born in 2006. Akakuwa mkubwa Nairobi, that is the time tulikuwa tu Nairobi. So me I came up with an idea tu nikamwambia Moses, I think tukikaa Nairobi sioni kama tutaendelea sana. The best way, wacha tuhamie reserve, pengine Mungu atatuona breakthrough. So after 2 years, Wesley, I think he was within 2 years, tukahamia Bukembe. Ambapo nilikaa tena, nikakaa hapo, nikakaa hapo for 2 years tena. Nikapata msichana ambaye anaitwa Aida.
Second born nikiwa naye Bukembe. Tulizaliwa Webuye. Tukaishi tena 2 years Bukembe. Tukitafuta mahali penye tunaweza pata hata kama ni ka point. Kwa tunasema hata tukipata tu kuna nusu point mahali na tuweke tu hata kanyumba tu hata flat hata mabati 5. That is, hiyo ndio itakuwa mahali petu.
Your start of life.
At least penye, yani penye tuna hata tukiweka tu kichwa hata miguu itoke nje. Hiyo ndio ilikuwa tamanio langu na huyo Mr. Moses Wamanga Wamanga.
Yes.
Yeah.
So after that, that is when you joined college. Mambo ya upishi upishi ama how was the dream now?
No, not really. Nikaishi.
How did it come to be realized?
So there's a time I had an advert nikiwa tu hapa kama niko married na Mungu alikuwa ametujalia sasa tumepata ka place tumejenga. Sasa nikapata ka advert, nikakuja nikashare na my husband, nikaambiwa kuna kampuni wana advertise, kuna East African University ambayo ina offer, kuna kitu nimeona ina offer food and beverage. Should I do it or what should I do? Akaniambia uko interested? Nikasema niko interested, natamani ni train.
Yes.
Akasema yeah, fine. Enda chukua application form tuone kama tutajaza, kama utafanya. And I went. Yeah, that's the time I started. It was in 2014.
So even your training na wakati ungeenda college, just in case ungejoin college while in Uganda, kama wazazi wange afford, could you have done something different from what you trained for?
Yeah, in Uganda, I wish to specialize in Kiswahili. Nilitamani tu nikuwe mwalimu wa Kiswahili, special Kiswahili. Why I was interested in Kiswahili? Okay, I saw the urge of Ugandans, the need of
Them learning the language.
language of Kiswahili.
Yes.
So I used to feel good teaching them Kiswahili because they totally didn't know Kiswahili. So for them to understand Kiswahili, ungefunza Kiswahili, then interpret in English. So it is like a double lesson.
Yes.
You start in Kiswahili, you interpret translate yourself again in English for them.
Yeah. Translate yourself.
Even if it is setting the paper, you will set in two categories, English, Kiswahili, for those students to understand.
Two languages. Yes.
Yeah.
Why did the dream now die? Okay, it's because of lack of school fees, and that is why you're doing what you are doing.
School fees. Yeah. Yeah. So I came back training in Kenya. I use now my O-level certificate.
Okay.
Yeah.
So does it mean that now the A-level certificate that you had achieved from Uganda was null and void? Or
But see, I can't regret anyway, because it gives me confidence before people.
yeah. Yes.
I can approach people. I can stand before people. I can address people. Yeah.
Yeah.
I'm proud because at least I reached that level and it can add something.
And the culture also you learn from. And that is why here on set we also talk culture. And I believe that next time we shall be coming back to you so that you share with us that new culture that you learned from the other side of the land.
Of Uganda.
Yes, isn't it?
Yeah. Now that I'm married there, I know more. Yeah, I know.
You know a lot. Wanasalimia aje?
Hey, wide ranging.
Yeah.
Wide ranging.
Yeah. So you must.
Essanyu ly'omukyala bw'abanga bufumbo kyabanga kivvo okudibira ku luggya, n'abazadde kyabatwalanga ne ku ndagu bafune pulaani afune yamutwala. Nazzikuno abawala bakulanga ne ssenga n'amubuulira embeera z'obufumbo nti wano tokola bw'oti, wano kola bw'oti, mwana wattu ebyo byaggwawo. Abakakyokano tuzaddemu atti n'ebiremya, osanyusizza nnyo mwattu toswazizza, akalagaane bwe katajja buliika ko gwe kamutwalira abazadde bamulabeko. Ye manga ng'oseera bulala fumulo y'omusajja omulangaatira yagaana ng'azaala akuza, essanyu ly'omwana linzita. Yagaana ng'azaala akuza, essanyu ly'omwana linzita. Vayo zine, vayo tabule guno.
Vayo nzine, vayo ntyabula amazina. Nekkereja ntya nga sisoose kulanya mu maaso ga Beene, ekyo kintu kya nnono. Nze akuyimbira mu ddoboozi ery'eggono. Muzaana wo Namatovu Irina, neddira ngabi akabbiro njerengesa omubala kali kutanda gwe kali kusuula mu lw'engabi yeesambaganyi.